Tulichelewa kwa sababu nchi nyingi duniani tayari zina huduma hiyo. Kwa hiyo wenzetu, ukituma mzigo hata hapa, ataupata kule kule aliko, atafikishiwa na posta bila kupata shida ya kumwelekeza kata kulia, kata kushoto, nenda wapi. Tayari ile namba, jina la mtaa na namba ya nyumba inawezesha kumfikia moja kwa moja mahali alipo. Faida zake ni nyingi. Faida mojawapo ya kwanza ambayo ndio jukumu kubwa la serikali yoyote duniani ni usalama. Kipiga simu polisi, na wezi wako nyumbani kwangu, niko Nyamkumbu nyumba namba 5. Moja kwa moja polisi hakuulizi tena, anajua nyumba namba 5 iko wapi, mtaa huo uko wapi. Nyumba namba fulani inaungua, iko mtaa fulani. Moja kwa moja watakuja moja kwa moja bila kuanza kupigia tena, elekeza, tukate kushoto, tukate kulia. Watakuja moja kwa moja sehemu ulipo na kutatua shida yako. Hiyo ni faida kubwa ya kwanza, kwa sababu amani na usalama ndio kazi kubwa ya kwanza ya serikali kwa wananchi wake. Lakini ziko faida nyingine nyingi kwa serikali, kuwezesha kupanga mipango ya maendeleo. Tunapita hapa barabara yao mtaa huu ni mbaya. Sasa hivi tunapita kwa kuona kwa macho, wanasema sisi bwana tuko mtaa, ukigeukia kulia, si ukigeukia karibu na msikiti, ukiwa karibu na kanisa upande wa kushoto hamna jina la mtaa. Kwa hiyo ni kazi, lakini ukishakuwa na mtaa na namba za nyumba, mipango itaweza kupangwa kwa urahisi kulingana na eneo husika na mahitaji ya nyumba na kila kitu kilipo katika eneo husika. Lakini kwa mtu mmoja mmoja, raha yako ni kwamba utafikika na wewe utafika kwa wenzako kwa urahisi. Boda boda ni mashahidi. Siku hizi ukimchukua mtu anakuambia Google, angalia kwenye mtandao, mimi naenda mahali fulani. Itakuwa ni rahisi mtu akwambia naenda sehemu fulani, nyumba namba fulani. Ukienda tu kwenye simu inakuonyesha ni wapi. Kwa hata mtu ni mgeni kabisa, hajawahi kufika Nyamkumbu, hajawahi kufika Geita, akibonyeza ile jina la mtaa, akibonyeza na namba ya nyumba, itampeleka moja kwa moja kwenye ramani. Atafika bila kuwauliza wenyeji wamwambie kulia kushoto, atafika moja kwa moja kwenye eneo husika. Kwa hiyo tutakuwa ni rahisi sisi wenyewe kupeana huduma, kutumiana mizigo na vitu vingine na kufika kwa ndugu yako bila kuwa na changamoto. Jambo hilo ni la kimaendeleo. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu kwa uamuzi huo wa kijasiri wa kuamua kufanya kazi hiyo. Kama walio kwenye kumbukumbu wanakumbuka, kazi hiyo ilikuwa ifanyike miaka 7 nyuma iliyopita, lakini ilikuwa inataka uamuzi wa kijasiri, kwa sababu duniani kote wenzetu wanazo namba hizo, sisi tulikuwa hatuna. Leo tuna miaka 60 ya uhuru, tulikuwa hatuna namba za nyumba. Mheshimiwa Rais amesema hapana, lazima na sisi ni sehemu ya dunia, lazima tufanane na dunia nyingine kwa kufanya mambo ambayo hata wenzetu duniani kwingine wakitutafuta watujue, wasione na tofauti. Ndio maana leo Mheshimiwa Rais ameagiza zoezi hili lifanyike. Kazi hii inaanza mara moja, itafanyika ndani ya miezi miwili, mwezi huu wa 3 na wa 4 kuanzia sasa tulipo. Tutaanza na kazi ya kuelimisha viongozi wa ngazi zote, wilaya, kata, mitaa na vijiji, lakini baadaye tutaingia kwenye zoezi la kukaa na kuainisha mitaa mingapi tulionayo. Tutaingia kwenye zoezi la kupendekeza majina ya mitaa yetu, na nyie ni wahusika wa moja kwa moja, kwa sababu mtakuja na mapendekezo ya majina ya mitaa.
Mfumo wa anwani uliopo nchini Tanzania ni sanduku la posta. Kutokana na maendeleo ya teknolojia, matumizi ya mfumo huu yameanza kupungua. Kwa hiyo kumekuwepo uhitaji wa kutumia mifumo kwa kufungamana na TEHAMA. Katika suala hili la anwani ya makazi, kuna manufaa ambayo yanapatikana. Manufaa hayo ni kurahisisha huduma za ulinzi na usalama, ni kuongeza ufanisi katika usimamizi wa makazi ya watu, Ni kuwezesha kutambua mali na kaya katika eneo fulani fulani. Ni kurahisisha upatikanaji wa takwimu mbalimbali, kuongeza tija na ufanisi katika huduma za uokoaji na maafa, kuwezesha ukusanyaji wa kodi mbalimbali kwa urahisi na kwa wakati, kuongeza kasi ya kupambana na uhalifu, ufanisi katika kupata taarifa za uhamiaji na kuongeza ufanisi katika shughuli za utalii. Faida nyingine ni kurahisisha mawasiliano kati ya serikali na wananchi kwa makusudi mbalimbali.